Ngoma inaanza kwa kutuonyesha familia ya mama na binti yake. Huyu binti anaitwa Peace na walikuwa wanaishi wenyewe tu na mama yake. Kwenye TV kulikuwa na kipindi cha wanafunzi wa Mafisa High School wanashindana kujibu maswali, na wanaoibuka washindi wanapata scholarship ya kwenda kusoma Amerika. Sasa kila swali walokuwa wanaulizwa Peace anajibu. Yani alikuwa na akili kinoma. Madam, unanichosha na hizo kelele zako. Mama, so kelele, unajua hichi kipindi ni kizuri sana. Ha, yani kila kipindi kikianza ni lazima uangalie na mavitabu yako. Peace ikabidi amwambie mama yake faida ya kushiriki yale mashindano na ukabahatika kuwa bingwa. Natamani siku moja niwe mmoja kati yao, ila ndo hivyo tena, hatuna uwezo. Bi mkubwa akaona mapicha tukamwambia aende akalale ili kesho awahi kwenda shule. Yale mashindano yalikuwa yanafanyika kwenye shule za kishua tu na wao hawakuwa na uwezo. Huyu mama yake Peace, biashara yake kubwa ilikuwa ni kuuza nyanya pamoja na mboga mboga hapa gengeni, na ndo ilikuwa inawasaidia sana yeye na binti yake. Mara Peace ndo anarudi kutoka shule. My angel, vendo vendo vendo. Haya, habari ya shule? Nzuri mama. We mtoto utakuja uniue, umerudi tena na mavitabu? Mama, nasoma tu, nikimaliza nakirudisha. Najua utakirudisha, lakini imagine unatoka shule umechoka, alafu badala ya kupumzika unasoma tena. Mama, tatizo unawaza sana, mi mbona niko sawa tu. Mwangalie sura yake. Hebu njoo nikutume huko. Hichi kitabu na kushikia utakikuta ukirudi. Bi mkubwa alimpa kimfuko fulani hivi cha mboga mboga apeleke somewhere. Alifika mpaka kwenye hii nyumba. Ndani kuna binti anaitwa Tony alikuwa anajisomea hapa. Mdada wa kazi akaenda kufungua. Sister, mama amenituma nilete huu mzigo hapa wa Mrs. Smith. Mdada akaupokea kisha akaondoka. Mambo, wewe ndo Peace eh? Ya, ndo mimi. Mamako si ndo yule anayeuza nyanya eh? Ya, ndo yeye. Unaendeleaje? Niko vizuri, vipi wewe? Mimi siko sawa kabisa, kuna hesabu zinanisumbua hapa na siwezi hata kuzisolve. Naweza kuziona? Ya, njoo tu. Peace alisogea mpaka mezani. Alimfundisha njia sahihi na nyepesi ya kusolve zile hesabu. Tony anashangaa. Yaani nilivyokuwa naziona ngumu lakini umesolve kama unakula keki tu. Ya, ni simple mbona. Mara akaingia Mrs. Smith mwenyewe, mamake Tonia. Alimpa hela ampelekee mama yake kisha akamwambia chenchi inayobaki achukue. Peace alimshukuru kisha akaondoka. Tony akamwambia mama yake kuwa angependa awe anasoma na Peace pale maana yuko vizuri sana kwenye hesabu. Haya, tunatupwa kesho yake. Leo nyumbani kwa kina Peace anaingia huyu mzee hapa anaitwa Uncle Eric. Ni kaka yake na bi mkubwa. Yaani nimesema leo nikitoka kazini ni lazima nikamuone mpwa wangu. Na nimekuona kweli. We Peace, hebu njoo msalimie mjomba. Peace ikabidi atoke. Shikamoo mjomba. Marahaba. Umemaliza? Hebu njoo muage mjomba huko. We vipi bana? Basi salamu ziliendelea pale na stori tofauti tofauti. Nimewaletea na zawadi pia lakini nimeziacha kwenye gari kule. Walimshukuru kisha wakatoka kwenda kuzichukua. Kwa kuwa leo ilikuwa ni weekend, Peace na mama yake wakawa wapo wote gengeni wanapiga stori tu. Mara kuna gari ikaingia pale. Alikuwa ni Mrs. Smith na mwanae Tonia. Baada ya salamu, Tonia akamwambia kuwa anaomba Peace awe anakuja nyumbani kwao ili wawe wanasoma wote. Bila hiana, bi mkubwa akakubali. Mama Tony akamwambia Peace kuwa muda wote atakaojisikia kuja nyumbani anakaribishwa. Walipomaliza wakaaga kisha wakajichenga. Kesho yake Peace alifika nyumbani kwa kina Tonia. Baada ya kukaa, Tony akamuuliza, hivi kwa nini usihamie shuleni kwetu? Unajaribu kunitania eh? Haiko hivyo bana. Shuleni kwetu zipo nafasi za kuhamia, na hata hivyo pia kuna mashindano yanatoa nafasi za scholarship kwa wanaoshinda. Peace akamwambia kuwa anayafahamu hayo mashindano na amekuwa akiyafuatilia sana kwenye TV. Huyu Tony alikuwa anasoma Mafisa High School, shule fulani hivi ya kishua. Peace alimwambia kuwa anatamani sana lakini mama yake hana uwezo. Tony akasogea na kumuuliza, kwani hakuna ndugu yeyote anayeweza kukusaidia? Natamani angekuwepo ila nadhani hii nafasi sio kwa ajili yangu. Basi tuachane na hayo. Vipi, umeipenda? Tony alimtolea nguo za kutosha pale na akampa kama zawadi. Peace alifurahi sana na hata alipofika nyumbani akamuonyesha mama yake. Bi mkubwa naye akazisifia kuwa ni nzuri sana. Peace akamwambia mama yake kuwa Tony akamwambia ahamie shuleni kwao. Shuleni kwao na pesa zipi? Yaani mama, kama ulikuwepo na mimi nilimuuliza hivyo hivyo, ila kuna fursa aliniambia. Nini hiyo? Kama ningekuwa shuleni kwao na kupata nafasi ya kushiriki yale mashindano ambayo naangaliaga kwenye TV, alafu ikatokea nimeshinda, basi ningeenda kusoma nje ya nchi bure bila kulipia hata shilingi 100. Unamaanisha yale mashindano ambayo unajibugi maswali yake kwenye TV? Ndo hayo hayo mama. Bi mkubwa aliwaza sana na alitamani sana mwanaye apate hiyo nafasi, maana anaamini kuwa ana akili mno. Kesho yake aliingia mpaka ofisini kwa mpwa wake na akamueleza kuhusu swala la Peace. Uncle Eric alikubali kumsaidia na alimwahidi kuwa atalipia kila kitu. Bi mkubwa alimshukuru sana. Aliporudi nyumbani akampa taarifa Peace. Alifurahi sana naye akampa taarifa rafiki yake Tonia. Ikawa Ni vicheko tu. Ebu acha kumaliza salio langu. Tony, hatutaongea, mama anataka simu yake. Eblete huko. Peace na mama yake ilikuwa ni shangwe tu pale ndani. Mapema kabisa leo tunatupwa mpaka shuleni. Na hii ndo Mafisa High School. Leo ndo siku alikuja kuripoti hapa. Yaani kaka, nashukuru sana na Mungu azidi kukubariki. Nimekwambia acha kunishukuru, Peace ni kama mtoto wangu tu. Bi mkubwa akamwonyesha Peace ishara ashuke, lakini Peace alinuna kishenzi. Hakuwa na raha kabisa. Labda ni kwa sababu amekuja shule mpya ndo maana ana wasiwasi. Lakini yeye ndo amepataka hapa. Basi bana, walienda kukamilisha taratibu zote na mjomba wake alimwombea nafasi awepo kwenye maandalizi ya hayo mashindano. Mwalimu alimwambia asiwe na wasiwasi, atafanya hivyo maana rekodi zake ni nzuri. Alipofika huku akakutana na Tonia, akampeleka ili akavae uniform. Sasa kwenye hii shule kuna huyu mshikaji hapa anaitwa AK. Jamaa alikuwa ni bisho kinoma na anapenda sana bebe. Jamani hivi mmemuona huyu mchumba mpya alikuja hapa shule? Ni mrembo kinoma. Ah, kumbe kuna pisi mpya imekuja na mniambii. Basi masiara akawa ni mengi pale. Mida ya darasani mwalimu anauliza maswali baada ya kufundisha. We mwanafunzi mpya? Pisi ana mawazo. Wewe, samahani mwalimu, vipi ulisafiri eh? Haya, tupe jibu. Hata sijui. Yaani hata hujafikiria, moja kwa moja tu unaniambia hujui. Haya kaa, mwingine nani atupe jibu? Lakini haikuwa tu pale shule, hata aliporudi nyumbani alionekana hana raha kabisa, na mama yake alipomuuliza alidai yupo sawa tu. Leo shuleni AK akasogea na kuanza kuongea naye, alimsalimia kisha akaanza kutupa moja moja. Tony ikabidi amchukue na kuondoka naye. Walipofika nje akamwambia aachane kabisa na AK, maana ni kipenseli tu ataishia kumchezea, kisha wakaondoka. Aliporudi nyumbani ile hali iliendelea, hakuwa na raha kabisa, akawa anakaa nje mwenyewe muda mrefu mpaka bi mkubwa wake akawa anafoka. Shuleni AK bado aliendelea kutengeneza ukaribu na Peace. Wewe unafanya nini na boyfriend wangu? Yaani ukijaribu tena kunyanyua mkono wako nitakufanya ujutie maisha yako yote. Kikakasirika kikaondoka. Kile kilikuwa ni ki-ex cha AK, lakini Peace naye hakupenda ile akasepa. Walienda kwa Tony na kumpiga mikwala mingi ili amuonye rafiki yake, kisha wakajichenga. Alipotoka nje aliendelea kumsisitiza achane kabisa na AK. Safari hii Peace alitoa povu jingi sana na kumwambia amwache kabisa, maana yeye sio dada yake wala mama yake. Kisha akaondoka. Tony alijisikia vibaya sana, ikabidi aondoke naye kinyonge, lakini bado Peace alionekana kutokuwa na amani kila aliporudi nyumbani, na mama yake alipomuuliza aliendelea kumwambia kuwa yupo sawa tu. Mwanangu, mimi ni mama yako, kama kuna shida usijaribu kabisa kunificha, we niambie tu. Shuleni AK aliendelea na mchakato wake, risala ndefu mpaka bidada akakubali, na hata wakati wa kurudi alimpa lifti mpaka gengeni kwa bi mkubwa wake. Bi mkubwa alimind na kumkataza aache kabisa mazoea na wanaume. Washikaji bado waliendelea na yao, na leo AK alimletea zawadi ya headphone. Peace alifurahi sana, wakawa na spend muda mwingi pamoja. Alikuwa hataki kabisa kuongea na Tony. AK naye hakuacha kuendelea kumpa lifti, maana walikuwa ni washua sana. Aya bana, msongo wa mawazo bado uliendelea kumtafuna Peace. Bi mkubwa alichoka hadi kumuuliza, ikabidi alale tu. Tunatupwa kesho yake. Leo shuleni wakati wanaruhusiwa, AK alimwalika kwenye pati ambayo anadai kuwa ni ya binamu yake, hivyo anamuomba afike bila kukosa. Bidada alikubali na kumwahidi kuwa atafika. Siku iliyofuata Peace alifika kwenye apartment ambapo aliambiwa ndo pati inafanyika. Mshikaji akamchukua akaingia mpaka ndani. Uliniambia kuna pati, sasa mbona sioni watu? Ah, hii sio sehemu yenyewe, ila niliona unikute hapa ili tuingie wote kwenye pati. Si unajua wewe ndo mchumba? Hapana, mimi ni rafiki yako tu. Aya bana, rafiki yangu, njoo basi ndani unisaidie kuchagua nguo za kuvaa leo. Peace akaamka akaenda. Kesho yake shuleni Peace ana hasira kinoma, hataki kabisa kuongea na AK. Hata walipokuwa kwenye discussion, alipoingia tu yeye alitoka. Tony alipomuuliza kwa nini ameondoka kwenye discussion, alikuwa mkali kama ndimu. Lakini hata aliporudi nyumbani aliivunjavunja ile headphone aliyopewaga na AK kama zawadi. Alilia kishenzi. Kuna nini kwani kimetokea mpaka anakuwa hivi? Tuendelee, tutajua huko mbele. Mapema leo shuleni akina Cynthia walimwalika tena pati. Awamu hii alikataa, lakini walimshawishi mpaka akakubali. Kweli bana, mida ya pati ilipofika Peace alienda. Akina Cynthia kumuona kuna kitu alitoa kwenye mkoba akaweka kwenye kinywaji. Alipofika akamwambia aache kunywa kinywaji softi na apige kile wanachokunywa ili achangamke. Huku mlangoni Tony naye ndo anaingia, maana ilikuwa ni pati ya wanafunzi tu. Peace aliichukua na kuigigida yote. Kweli bana, dakika 0 akaanza mijumuo. Tony yeye akawa anamwangalia tu. Peace alilewa mpaka hawezi kutembea vizuri na alikuwa anatukana tu. Huku nje Tony anamtafuta. Kuna huyu mdada akamwambia rafiki yako yupo ndani kalewa kishenzi, ikabidi aingie ndani. Watu muda huo wanaruka tu hawaelewi. Peace alikuja mpaka chooni alitapika kinoma. Tony naye muda huo ndo anafika. Peace, unatapika? Hebu ona ulivyokuwa. Una shida gani lakini? Kondo umepanga maisha yako yawe hivi? Hebu simama huko, jiangalie kwenye kioo. Unajivunia kuwa hivi? Unadhani mama atafurahi kukuona hivi? Nani anajali?
Nani anajali ninachokiona kwenye hichi kioo? Na vipi kioo cha ndani? Moyo umevunjika na nina maumivu mengi sana, natamani hata kufa. Kwani una shida gani? Sikuelewi. Peace alimwambia kilichotokea. Kumbe siku ile alivyoingia ndani na AK, mchizi alimpa kinywaji chenye madawa ya usingizi. Ile anakunywa tu akalala, kisha mchizi akambaka. Na alipokuja kuamka, jamaa aliongea shombo kinoma. Alijisikia vibaya na alilia sana. Yaani kitu kama hicho kimetokea na hausemi, umenyamaza tu. Alinitisha na kuniambia na video kanirekodi. Tony aliumuka sana kusikia vile, lakini nilikuonya wewe. Ona sasa kilichotokea. Napitia maumivu mengi sana, kwani sio yeye tu. Unasemaje? Na hapa ndo tunagundua sasa, kumbe kipindi kile wapo kwenye mchakato wa uhamisho, alifika ofisini kwa mjomba wake Eric, na mzee naye alifosi mpaka akambaka ndo amsaidie. Tony alimuonea sana huruma. Basi bana, leo mapema aliingia ofisini kwa Uncle Eric na alimwambia kuwa safari hii anataka ampe tena unyama. Mzee kusikia vile akachukua na apartment kabisa. Aliona ndege kajileta kwenye mtego leo. Koja kwanza, usiwe na haraka, leo tuko wote siku nzima, wacha nikaoge kwanza alafu narudi. Alipotoka mzee akaanza kupunguza na uzito, kisha kwa midadi mingi akajitupa kitandani amsubiri mchumba amalize kuoga. Kumbe bana ulikuwa ni mtego. Mama yake Peace alikuwepo pale na mama yake Tonia, na alirekodi kile alichokuwa kakiongea mule, kwao ni ushahidi tosha. Kesho yake shuleni Peace aliweka hadharani kuwa AK kambaka, na walimu walichukizwa sana na swala lile. Alifukuzwa shule na kutuhumiwa kwa kesi ya ubakaji, kisha askari wakambeba na kumpeleka kituoni na haki ikawa imetendeka. Peace mwanangu, kama unataka uhame hii shule niambie, nitakuhamisha tu. Hapana mama, nahitaji nibaki maana mashindano yameshafika na hayo ndo alifanya nije kwenye hii shule. Basi bana, siku ya mashindano ilifika na maswali yalianza kuulizwa pale, na akina Peace nao walikuwa wanapatia tu. Hii ngoma ilikuwa mubashara, wazee shangwe tu. Na mwisho kabisa akina Peace walitangazwa kuwa ndo washindi na watapata scholarship ya kwenda kusoma Marekani. Na hapa ndo unakuwa mwisho wa huu mzigo unaitwa My Inner Mirror. In case haujafahamu, huyu mama yake Peace ndo mama mkwe wa msanii wetu Jux, yani mama yake na Priscilla. Lakini pia kuna kitu cha kujifunza kwenye hii movie. Haijalishi ni unyama wa kiasi gani uliwahi kufanyiwa, hakikisha unazungumza na sio kukaa kimya. Mtafute mama, baba au mtu yeyote wa karibu, kisha mwambie. Kwa kufanya hivyo, unaweza ukapata haki yako na kuutua mzigo ambao ungeendelea kuutafuna kipindi chote cha maisha yako. Hivyo zungumza, narudia tena, sema. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia hii video, hakikisha unanisapoti kwa kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata hizi video pindi ninapozipandisha. Ulikuwa na mimi Mudy Ndalo na hivi ndio huwa nafanya.